Unajua kuna vitu, kuna watu hawezi nielewa, hawezi nielewa. Sikiliza nikwambie, kuna saa inafika unaona kama vile kuna vitu havisongi. Amen. Unafanya unaona vitu havisongi. Sasa Mungu akikuangalia hivi anaona kabisa kwamba huyu mtu ni lazima hapa niinue roho ndani yake, lazima niinue roho ndani yake, lazima niinue roho ndani yake. Nikiinua roho ndani yake, hata kama anapitia kwenye mapito magumu, hata kama anapitia kwenye majaribu mazito, hata yaona hayo majaribu, yeye atakachokiona ni kile ambacho ndani kinasukuma kutenda. Sikiliza nikwambie kitu, kuna saa inafika uko kwenye uchumi mbaya sana, kuna saa inafika ndoa yako haieleweki, kuna saa inafika unaona ni kama vile utoboi, lakini kuna kitu Bwana kiamsha huko ndani, unashangaa unaenda tu, unashangaa unapiga hatua, unasogea, unashangaa unaendelea kusonga, haijalishi watu wanaona nini, unashangaa wewe unanena kwa lugha, unasema rapa shakata, ninajua ninavuka kwa maana Bwana ameamsha roho ndani yangu, kwa maana Bwana ameamsha roho ndani yangu. Una ndani yako unasikia, unasema nitatuliaje ikiwa Bwana ameniita? Nitatuliaje ikiwa Bwana ameniita? Unashangaa unazidi kwenda, unashangaa ghafla huko ng'ambo ya pili. Unajua Mungu akiamsha roho ndani ya mtu,